Kwa jina naitwa Engineer Cecil Mkomola Francis, ni mkurugenzi wa ufundi na uendeshaji wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Tupo hapa tukiendeleza kile ambacho kilishaanza miaka 13, amini mwaka 2013, tukiendeleza kuitangaza nchi yetu ikiwa kama ni kiungo kikuu cha maunganisho, sema regional interconnectivity kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile ukanda wa SADC. Ni tukio ambalo lilianza kutekelezwa kuanzia mwaka 2013, miaka mitatu baada ya Mkongo wa Taifa kuanza kufanya kazi. Shirika la Mawasiliano Tanzania kupitia Mkongo wa Mawasiliano wa Taifa tumekuwa tukiendelea kufanya kazi ya kuhakikisha nchi inaongea. Nchi inaongea kwa kuunganishwa mikoa kwa mikoa, kuunganishwa wilaya, tukiwa na wilaya 106 zilizounganishwa hapa Tanzania bara kati ya wilaya 139. Katika kipindi cha mwaka huu wa fedha wa 24/25 serikali tayari imeshatenga bajeti na tuna matumaini makubwa katika kipindi hiki tunaenda kuimaliza hiyo kazi kwa kuhakikisha kwamba wilaya zote zinakuwa zimeunganishwa na zenyewe zianze kupata huduma iliyo bora kama wilaya nyingine ambazo tayari zimeshapata mkongo wa taifa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwaka wilaya 33 zilizobaki zinakwenda kuunganishwa. Na ninavyozungumza sasa sio kwamba tupo kwenye tumesimama, hapana, kazi inaendelea kama vile mama anavyosema kazi iendelee, kazi inaendelea. Anasema kazi inaendelea, inaendelea kweli kweli. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka huu wa fedha tutakuwa tumeshakamilisha maeneo hayo yote. Katika nchi ambazo tayari mkongo wa taifa umeshafika kwenye mipaka, nchi pekee kama ukiangalia ramani yetu inaonyesha DRC ndio bado hatujaunganisha. Lakini katika kipindi cha mwaka huu pia tunakwenda kuanza huo mradi wa kuunganisha DRC. Tutavuka kwenye ziwa Tanganyika tukitokea Kigoma tunakwenda mpaka mji unaoitwa Kalemi upande wa DRC, kwa sababu tuna uhakika kwamba baada ya hapo italeta chachu kwa wawekezaji wengine kupokea maunganisho ya mkongo upande wa DRC na kuyafikisha kwenye bahari ya Atlantic upande wa unasema West Coast. Kwa hiyo itakuwa sasa ile ndoto ya kuifanya kwamba Tanzania kuwa ni kitovu cha mawasiliano kwenye ukanda itakuwa sasa imekamilika, sababu nchi ya mwisho kabisa tunayopakana nayo itakuwa imeshaunganishwa kwenye mkongo wa taifa.